E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, siku ya jana niliweza kukuletea video moja ya mwanadada ZUCHU alipokuwa kwenye ndege, nadhani alikuwa anatoka Zanzibar kwenda Mwanza, ile show yake ambayo alifanya Wasafi Festival huko Mwanza, na jana niweza kukuletea vitu vingi sana kuhusiana na ile show. Sasa ZUCHU bwana, katika video ambayo jana niweza kukuletea kuna video ambayo niweza kukupatia kwamba ZUCHU anasema kuna watu watahisi kwamba, yani kuna watu ambao wapo kazi yao ni kuongelea vibaya, kuongelea watu vibaya, na akasema kwamba kwa mfano yeye hapo alipo tunaona jinsi ambavyo anahangaika, anatoka kwenye show Zanzibar anaenda kwenye show Mwanza one day, siku moja, kwamba akapiga show mchana anaenda kupiga show usiku. Anasema kwamba lakini watu hivi vitu vyote ambavyo sasa hivi anavifanya watakuja watu wavisahau, na kipindi atakapopata pesa wataanza kuzungumza kwamba ZUCHU ni FREEMASON. Unaona bwana, lakini wanashindwa kusahau kwamba alifanya kazi kwa juhudi, anafanya kazi kwa bidii, anafanya kazi kwa kutolala na kupumzika, anafanya kazi kama mtumwa ili baadaye aishi kama mfalme. Lakini watu watasahau hilo na kuanza kusema kwamba ZUCHU ni FREEMASON. Nipata vizuri eh? Kwa hiyo maana yake akawa anasema jamani, kuna watu kama hao, kazi yao ni kuja tu na kuongelea vitu vibaya. Wanashindwa kuelewa kwamba mtu aliwekeza muda wake akafanya kazi kwa juhudi, akateseka, akahangaika, na leo amepata pesa, watu wanaanza kusema ni FREEMASON. Sasa Watanzania bwana wamekuja hapa na kupata hiyo video na kuanza kuizungumzia kwenye mitandao ya kijamii mingine, kwa sababu hiyo video ZUCHU aliweza kuposti kwenye Snapchat. Hebu tumsikilize, alafu nitawasogezea hapa Watanzania wanasema nini.
Afu nikishakuja kuwa bilionea mseme nilikuwa FREEMASON. Mtoto wa watu kipindi ninahangaika hapa, nimetoka Zanzibar sijalala toka jana. Naenda Mwanza. Nikishatajirika mseme nilikuwa FREEMASON, nimeuza kichwa cha Rukia, nimemfanya zezeta mtoto wa kaka yangu. Hela za bosi hizo mseme. Na za bosi nazo natumia, lakini na kazi nafanya.
So kama ambavyo ametoka kumsikia, yeye akaja akasema amesikia maneno ya shoga yangu, lakini anasema kwamba hebu jibuni kama mwanamke mwenye wivu. Yakaja akasema kwamba hayatuhusu, si ndo maisha aliyoyachagua jamani. Yakaja akasema sasa kama hayakuhusu si ungechagua kwamba sasa sasa yanatuhusu nini? Anasema si angechagua fani nyingine, lakini ameandika fancy, kwamba sangechagua fani nyingine. Yakaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba kwani yeye kuposti hiyo video wewe inakuhusu nini? Fanya mambo yako. Sura kama mbatata, kiazi mbatata. Yakaja akasema kwamba Jokate kalala akiamka wanawake oe. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema kwamba hasa kwamba sasa kutokulala ndo kuhangaika jamani. Kwamba bwana ZUCHU anasema halali kwa huyu hapa anasema kwamba kutokulala ndo kuhangaika. Yakaja akasema kwamba mpaka sasa hivi mbona ni FREEMASON. Yakaja akasema kwamba mliingia pamoja maana wewe ni nani mpaka umseme mwenzako hivyo. Yakaja akasema kwamba bilionea. Yakaja akasema kwamba hivyo tayari ushajiunga. Anasema kwamba tutajuaje kwamba hivyo tayari ushajiunga, tutajuaje sisi? Labda hayo ndo masharti uliopewa ili tuone ulikuwa unapambana kweli. Baada ya miezi kadhaa ushabadilika. Anasema kwamba hayo sisi hayatuhusu, umejiunga hujajiunga kimpango wako. Yakaja akasema sasa sisi natuhusu nini? Ndo kazi kwamba ulioiomba, so ipambanie. Yakaja akasema pia kwamba kabisa sijui akatoka kwa ostazi huko. Anasema kwamba akajiweke sawa. Yakaja akasema kwamba sisi, anasema kwamba sasa sisi anatuhusu nini? Anasema kwamba bilionea itakuwa wewe. Anasema hebu tupishe bwana huko. Kweli hawa ni wanawake wenye wivu.
Sasa kwamba ndivyo walivyo, anasema work hard pays, kwamba ndivyo walivyo, work hard pays. Yakaja akasema pambana binti yangu, siku moja utatoboa. Kwa sababu kwamba huo mziki wenyewe ndo haramu kabisa katika dini yetu ya Kiislamu, au hujui au unapenda tu kusupport. Anasema kwamba fanya kitu kingine Zuchu kitakupa pesa. Yakaja akasema pia kwamba achana na mahangaiko. Anasema kwamba mpira wa Yanga unasemaje? Yakaja akasema kwamba kweli kabisa 100%. Anasema kwamba siku moja watu wataanza kumtusi Zuchu na kumuita ni Freemason. Yakaja akasema kwamba shida sio zetu hizo na wala hayatuhusu. Kwa sababu kwamba shida zake na upambanaji wake ukweli anao mwenyewe. Kwa sababu kwamba anasema kwamba Zuchu tafadhali dada Zuchu tusamee. Kwa sababu kwamba wewe hangaika tu ubilionea sisi tusha kwamba wewe hangaika tu ubilionea sisi tunashangilia Hamisa Mobetto tu. Anasema kwamba hebu tuache bwana Zuchu. Yakaja akasema pia kwamba kweli kabisa jamani. Anasema kwamba maana Waswahili kazi yao kuzungumza. Anasema kwamba tunaona kabisa kipaji na maisha ambayo wanayapitia kuhangaika, lakini mwisho wa siku watasema ni Freemason. Yakaja akasema safi, sasa ndo usilale jamani, kisa muziki. Yakaja akasema kwamba na kweli unahangaika shogangu. Anasema kwamba kutoka na bosi unafikiri ni mchezo. Anasema kwamba huwezi kasirika wala kumnunia bosi, uendelea tu kutumika uwe bilionea. Yakaja akasema kwamba kwani ufrimasoni huwa unajificha hata ukiwa kafala, kwamba hata ukiwa kafala la Freemason utajulikana tu. Anasema huna haja ya kujihami, ni uchaguzi tu. Anasema kwamba after all ni maisha yako. Yakaja akasema pia kwamba pambana mwaya. Anasema ubilionea huo kwio. Yakaja akasema kwamba sasa wasema hadi uwe bilionea na wakati kwamba waseme hadi uwe bilionea wakati wanasema ushajiunga kitambo. Yakaja akasema pia kwamba mbona unajieleza sana, ulitumwa au ndo umejiunga au ndo maana unatoa taarifa mapema. Yakaja akasema kwamba kumbe ujumbe mnaupataga. Kwa sababu kwamba mbona kama unajiwahi. Anasema kwamba wewe utakuwa tayari umeshajiunga kwenye chama, wewe ndo upo kujisajili. Jamani, weka comment yako hapo chini, zitapita naona subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.